Bana, mambo vipi mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu sana kwenye habari za wanaharakati kutoka CMB Bright TV. Katika pitapita zetu bwana, ndani ya jiji la Dar es Salaam, leo tumetokea maeneo ya Bunju B, maeneo haya ya Mnalani, na moja ya changamoto ambayo tumekutana nayo hapa ni kutuama kwa maji ambayo yalisababishwa na mvua za hapa na pale. Sasa maji haya bwana, tukigusa kwenye Wizara ya Afya, huenda pia yanasababisha maradhi ya kipindupindu, kuenea kwa malaria na vitu kama hivyo. Ukiachana na hivyo, pia kuna huduma zimekatika kupitia maji haya. Kutoka hapa kwenda kufuata huduma dukani inakugharimu kutumia gharama zaidi ili uweze kupata huduma unaipata. Nisizungumze mengi sana, karibu tuone wananchi pia wenyewe wanazungumziaje changamoto hii ambayo imetokea hapa. Bwana, kama tulivyokuambia katika pitapita zetu leo za kuhakikisha tunakusanya habari na taarifa ambazo zinaendelea ndani ya jiji la Dar es Salaam. Tuko Bunju Mnalani na tuko na bibi yangu kabisa bwana. Yeye moja ya changamoto ambayo tumekutana nayo kumbe kwake pia ni kikwazo. Bibi yangu, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo bibi, mzima?
Mzima nawe salama?
Salama. Unaniruhusu nichuchumae bibi?
Chuchumaa tu.
Aya, asante. Tuangalie kule kwenye kamera kule. Bibi yangu bwana, tumekutana na hii changamoto hapa ya kujaa kwa maji maeneo haya. Kwanza huduma mnazipataje kwanza kabla hatujaenda kwenye kero?
Huduma ndo hivyo hivyo, wala hatupati huduma. Maanake maji kama haya unikute kama mie bibi yako, sina miguu, sitembei, mimi nategemea vijana hawa, nendeni mkanichukulie mboga, kanichukulie nini ili mie mwenyewe, maanake mie macho sina eh? Sasa hii kero ya maji inaniuzi tena, nikela, lakini ndo basi tu, lakini inanikera.
Hili bwana lipo pia kwenye mikono ya mbunge wa jimbo la Kawe, nazungumzia Mheshimiwa Gwajima, ndo mbunge wetu wa Kawe, na ili tatizo tunaliwakilisha kwake.
Ndo yeye
Bibi, pia tunaambiwa na serikali kwamba moja ya vyanzo vingi vya malaria ni maji kama haya pia na kipindupindu.
sana
Vipi ongezeko la mbu baada ya maji haya kuwa hapa?
mbu wengi, mbu hatulali kwa mbu tu, tuko hivi kama mie mzee, kama mie tena ndo silali mi mbu inavyonifanyia kazi.
Hii bibi, baada miaka mingapi ukitoa mwaka huu ambao yametokea haya maji? Huko kipindi cha nyuma we ilikuwaga?
Inapata hayo ya zamani. Mie sikukaa hapa zamani. Zamani mie nilikuwa huko kwangu, hapa nimekuja sasa hivi. Sasa ndo kuja sasa hivi ndo naona kero kama hii.
Kwa hiyo hapa unatamani urudi ulikotoka baada ya kuona mazingira yako hiyo.
Mazingira machafu hapa.
Bibi, unahisi tatizo ni nini mpaka maji haya kukaa hapa?
Tatizo tunajua mitaro tu hawachimbi huko basi, au wanachimba huko mitaro mimaji wanatuletea sie.
Sasa unamwambiaje mbunge wa jimbo la Kawe Mheshimiwa Gwajima?
Ndo namwambia kama hivyo wenzetu wanachimba mitaro huyo huko, mimaji watuletea sie huko. Sasa nifanyeje? Na mie mzee sina pa kwenda, niko hapa hapa tena.
Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ni msikivu. Akiona pia taarifa hii huenda akataka kuona kubwa haswa ambalo labda ungetaka serikali ikufanyie ni nini wewe kama mkazi wa maeneo haya?
Nataka nifanyie vizuri, wanichimbie mitaro hii mimaji isikae humu mwangu.
Na hii pia labda nikwambie wewe mtazamaji wa CMB Bright TV, maeneo haya pia tuna watoto ambao wanasoma, lakini pia kuna watoto wadogo, huenda pia ikahatarisha maisha yao. Ukiachana pia na maradhi, huenda ukashangaa unamtafuta mtoto kumbe huko kwenye dimbwi la maji, au sio bibi?
Na wengine hao hapo hapo. Umemwona baba mwingine huyo hapo, msomi huyo na anakaa humu humu mwangu.
Nimemuona bibi. Basi mimi nikwambie kwamba taarifa hii itafika sehemu husika, pia tutaona serikali itachukua hatua gani, si ndio bibi?
Na mimi ndo nilivyotaka hivyo hivyo.
Basi sawa, tumemalizana na bibi. Unaitwa nani bibi?
Habiba.
Abi Habiba.
Habiba mimi Habiba binti Amani.
Mashaallah, bana bibi yangu huyo yeye amemaliza ya kwake, na tunaye pia dada yetu hapa kuona naye azungumze ya kwake. Lengo tu ni kuhakikisha serikali yetu inatatua hii changamoto kama unavyoona kupitia CMB Bright TV. Dadangu, habari?
Salama kwema?
Kwema, mambo?
Poa.
Hivi kwa haraka haraka sasa hivi dalali anakuleta maeneo haya, kuna chumba kinapangishwa. Uko tayari kukaa kweli?
Hawezi kukaa kwa sababu kutokana na maji mengi. Mpangaji anaweza akakaa, mazingira magumu, mazingira mabovu, biashara zinaenda vibaya, biashara ngumu, hata wapiti. Maana nilikuwa na msingi wangu kama hivi, nauza sambusa siku tatu, wateja wapiti. Nilikuwa na msingi wa mkaa, mkaa umekufa, sasa hivi nipo tu. Kwa hiyo na maserikali tuangalie jinsi ilivyo, watuchimbie mitaro, maji yapite yaende, ili na wateja wapate kupita.
Kwa majina naitwa Zabibu Saidi Ahmad, natokea mkazi wa Bunju, natokea mtaa wa Mnalani. Kero yangu kama hivi mnavyoona, maji hii ilikuwa ni barabara ambayo inapita magari, bajaji, pikipiki. Kutokana na changamoto ya maji imekuwa ni Kikwazo kwangu mimi kwa binafsi, imekuwa kikwazo na pamoja na wengine, kwa sababu ilikuwa inakuwa inapita bajaji. Kutokana na hali yangu, unakuta muda mwingine mtu unaumwa, unapiga simu bajaji, bajaji anakukatalia, anashindwa kuja kukuchukua kwa sababu ya kero ya maji. Bajaji ikipita inakwama. Kama hivi tunavyoomba, kwa mimi ninavyoomba serikali tuangalie kwa kweli. Tuna watoto wadogo wanaenda shuleni, wengine wadogo kabisa wanachezea maji, wengine unakuta wanatokea mlipuko, wanawashwa kutokana na haya maji, kwa sababu haya maji hayatembei, yanakaa na yanakutana. Kwa hiyo inaleta athari kwa watoto wetu na athari kwa sisi wenyewe. Unakuta mtu unataka kwenda barabarani, unaenda unazunguka barabara ya pili. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwetu sisi wakazi wa Bunju. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali tusaidie kwa hili swala la maji, imekuwa ni kero.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.